Haya matatizo tuliyonayo kwa kiwango kikubwa yalitokana na awamu ya tano. Rais Samia alipoingia alirithi yale matatizo, lakini alikuwa na courage ya kufanya mabadiliko. Yeye ndiye alianzisha mazungumzo kati ya CCM na vyama vingine ili tufikie mwafaka, mpaka akaleta 4R. Haikuwa kazi rahisi, lakini akaweza kukubaliana na ushauri, akaondoa kizuizi kile cha kuzuia mikutano ya siasa, kuzuia maandamano na pia hata vyombo vya habari. Akalegeza masharti, kukawa na uhuru. Watu walikuwa naogopa, wakawa na uhuru. Ni kazi nzuri sana aliyoifanya rais. Hakuishia hapo, aliendelea na mazungumzo mpaka ikafika mahali akasema, nadhani wamefika mahali sasa wataunda chombo ambacho kitashauri ili tuje tumalize matatizo yale ya katiba. Alisema kwenye mkutano wake wa mwisho na vyama vya siasa.